Haya basi, mambo vipi my champion? Katika Tamthilia Company mzigo umeiva tena. Mr. Swaga on the mic, nimeshapakulia kwenye sahani, kinachobaki tu chukua vijiko kisha tujimezee msosi. TM Studio, Mr. Swaga Director, twende basi.
Time.
Hapo zamani za kale, mwaka 1995, sikiliza maneno.
1995, The history of Congo.
Tunapojikita kwenye historia ya Kongo, kulikuwa na msitu wa ajabu Ujulikanao kwa jina la Jigijaga Aroto.
Was a forest Jigijaga Oloto.
Ni Tamthilia Company, Mr. Swaga on the mic.
People, they used to call many names.
Huo msitu ulikuwa na majina mengi, mababu hawakukubaliana. Kozontolok, Tonana Yentelo, Wazoto,
Tonana Yetelo, others they think many things.
Wengine wakawaza mengi kuhusu msitu huo,
Whereby the grand and grandfather
lakini mababu wa zamani sana kutoka Burundi Hupenda kuita Walombela Lengoto.
Walombe na Lingoto.
Mama we, msitu mwenyewe unatisha sana.
Very many people, they used to think that as long as you go to that forest, you come out with the riches.
Wengi walikuwa wakiamini eti ukienda katika msitu huo unatoka na utajiri wa aina yake,
By the soonest, they come out without heads,
lakini cha kushangaza waliojaribu kuingia walitoka wakiwa wamekatwa vichwa,
they come out without legs,
wengine bila vidole vya miguu,
they come out without the private parts
ama wakiwa wamekatwa hata sehemu za siri. Oh my goodness, this forest!
In the forest.
Kwa sababu katika msitu huo wa ajabu sana Kulikuwa na vitu vingi tena vya ajabu zaidi.
There was many things. By the security of the forest was there.
Kiukweli huo msitu ulikuwa umelindwa vya kutisha,
Beings, they never feared anything.
Lakini mnajua kiukweli watu hawana oga,
As long as the monster was there,
bali punde huyo mnyama bado yu msituni, Simba mkali huyo ataendelea kuangamiza watakaovamia msitu wake.
clear everything.
Sikiliza maneno.
Name of the monster was called
Mnajua huyo simba mwenye meno makali jina lake ni nani?
Soloba Adogato Ademba.
Soroba Dogatu Ademba. Mama we,
That's how the story is of Congo.
Hiyo ndo historia ya Kongo. Haya basi, wawili hawa, kumbe msitu walikuwa wanauzungumzia, kuna wawili ambao wameuingia, kijana na binti mwenzie wenye rika moja. Labda hawana taarifa kuhusu wanapoingia, sisi tunajua. Ngoja tutazame kiwakutacho. Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
I like this place.
Wangoona jinsi hapa panapendeza.
It's beautiful.
Oh, napapenda sana we.
I should take some pictures.
Si bora nipate hata picha moja kweli? Huyu kijana mpenda picha sana, lakini binti yeye ni kama vile hayamhusu. Anatembea kidogo kakimpita. Tazama kidogo, umekumbuka kubonyeza subscribe hapo chini? Wako pamoja, ni wawili wanatembea katika msitu bunyi bunyi pole pole, lakini mkumbuke tumeanza wakituambia kuwa katika msitu huu kuna mnyama mkali sana anayeangamiza wanaokuja kuuvamia. Kijana anaendelea kuchukua selfie, ila binti mwenzie katembea kidogo kwenda mbele. Ona anaposogeza mbele kidogo sasa, sijui, angalia, alianza kusikia kelele nyuma zake. Mama we, nini kinaendelea? Mkumbuke walikuwa wawili, kijana amebaki nyuma kidogo. Na msisahau kuwa katika msitu huu kuna mnyama aitwaye soroba, mbaya sana, amemwangamiza au nini? Jesus, tazama muone. Ngoja nirudi nyuma haraka, naenda kumwangalia mwenzie, yuko wapi? Nini kinamkuta sasa? Angalia vizuri. Kumbe kuja kufika mahali alipomwacha inabaki simu yake tu. Nyagasani, mwenzie anapotelea wapi? Mungu wangu we! Alan anaanza kumuita, hamuoni, amemkosa Alan. Akiwa hapa hapo sasa, kuna kijitu kimemkamata mguu, kinambeba, kinajaa damu kwenye viganja, kinamvuta kwa nguvu sana. Yewe gayewe, na yeye kimemkamata miguu, ameanguka, kinaanza kumpoteza. Nyagasani. Bonyeza subscribe please hapo chini kwenye Tamthilia Company, kisha kazi tuifanyie dawa. Hii ni episode 1. Niliwaahidi sitawaletea filamu mbovu. Tuendelee. Nini mliomba mkakosa? Mr. Swaga nipo. Angalia, kumbe katika msitu huo kuna mtu mwingine anabandua bandua gogo. Angalia, anapasua miti, mwenye mavazi meusi sana. Huyu ni nani? Amewasilije hapa? Amejifunika kama ninja. Hizi nguo nyeusi kwenye hili jua. Ha, kumbe msituni si yeye tu. Ameanza kusikia viatu vinakanyaga kama vile vya maskari. Kuna wengine wameingia katika msitu. Kina nani hawa? Wamekuja kutafuta nini? Itakuwaje? Ona, ona sasa, katika msitu, ona amewasikia, anaanza kukimbia na shoka lake. Katika msitu wameingia wengine sasa, itakuwaje?
Wamekuja kutafuta nini? Nini kinaendelea? Tazama muone tu.
Ona.
Kimya kimya, Bunyi bunyi.
Ona sasa.
Kumbe katika msitu huo si yeye tu, kuna mtu kama mtoto hivi yuko katika meditation.
Anafanya nini sasa hapa?
Ila amevaa nyeusi kama vile mwenye shoka. Wanafahamiana, wako pamoja. Ngoja tuone, sijui wagwan kuwa na Mr. Swaga mwanzo mwisho, yote yatafumbuka. Mwanaume mwenye shoka kakimbia huku akielekea palipo mtoto, macho kwenye monita, masikio kwa Mr. Swaga. Sehemu hii angalia. Mwanaume mwenye shoka aliyekuwa na bandua bandua magogo anakuja huku, anachukua mtoto ambaye alikuwa katika meditation. Kimya kimya, kisirisiri, wamevamiwa na maskari katika msitu wao. Anamtia kwenye mabega na kukimbia. Huyu mtoto ni wa aina gani na wanafanya nini hapa? Anachunga chunga alivyokuwa navyo vyote, anatupa chini ili wakimbie kwa kasi sana kiahisi bila tatizo. Mungu wangu we, katika hatari katika msitu, polepole bunyi bunyi. Hey. Pole pole bunyi bunyi katika msitu. Ni wawili, mwanaume na mtoto wamevaa sawa, sijui ni mtoto wake. Wanaendelea kutoroka. Kumbe walioingia msituni ni kinajeshi wanawafuata. Kwa sababu gani wanawatafuta? Si moja, si wawili, si watatu, ni kikosi kizima. Tazama mwendo wa kijeshi do. Hey! Angalia katika msitu, wanakimbia katika msitu. Ona katikati mwa msitu, ndani ya pori, kinajeshi kufika hapa, sijui wanajua kilichomo. Hey! Afande, afande, we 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 we, fanya haraka wasituponyoke. Zunguka huku na kule, we pita hapa na we pita huku, tuzunguke. Wanatawanyika njia kadhaa mpaka wamkamate adui. Sasa we na mimi njo tupite huku. Haya, tuondoke. Ni afande. Hizi ni password za kikomando. Nami nilipapitiaga kidogo. Yote na yaelewa tano kwa tano tukiwa katika msitu wa Kongo huko. Mtoto na mzee wa shoka wanazidi kukimbia. Sasa kwa sababu gana naona kinajeshi wanaingia, kaanza kumtorosha. Sijui, ngoja tuone kijacho mbele. Wanakimbia. Kuja kufika hapa, ona. Kuja kufika hapa, kumbe kinajeshi wako nyuma zao. Wamezidi kwa kimbiza. Wamezidi kwa kimbiza, kumbe mzee Jasiri mwenye busara sana. Baada ya kuona hana ujanja wote ule, amemwambia mtoto, we pita huku jifiche, mimi nazidi kukimbia. Kinajeshi kufika hapa watu hawapo. Wanapotelea wapi? Nyie pita huko nasi tupite huku. Harakati zinaendelea za kuwatafuta. Mkumbuke kuna mnyama aitwaye soroba katika huu msitu anayeulinda, mbaya sana anapokamata. Hey, very dangerous. Kumbe mtoto kuja kufika hapa anajificha. Tazama filamu kwa makini. Hey! Baada ya kutengana mtoto na mzee Mbando wa Gogo, anakuja kujificha huku. Askari mmoja aliyemfuatilia kuja kufika huku, anaangalia macho kulia na kushoto, akumwona mtoto. Yuko hapo hapo chini ya miguu kidogo amejificha. Angeinama kidogo au mtoto akainuka angemuona. Lakini bahati nzuri kwa mtoto, askari anarudi nyuma mikono mitupu. Bado tuko msituni. Aliyekuwa na mtoto sasa, mkumbuke wametengana. Kuja kufika hapa sasa wanamkamata. Kinafande, ona jicho limekuwa jekundu. Hawacheki, sura ni hiyo hiyo. Hey! Angalia, tazama vizuri, amekamatwa, amezungukwa.
We vipi?
We vipi? Hiki ni Kiswahili mnakisikia?
Hapa nahitaji mtoto, mtoto yuko wapi?
Hapa nahitaji mtoto, mtoto yuko wapi? Sikiliza maneno.
Unacheka, unacheka nini?
Unacheka, unacheka nini?
Toka mahali mbali kabisa.
Tumetoka mahali mbali kabisa.
Ya mtoto hapa, mtoto yuko wapi?
Tumekuja kuchukua mtoto, yuko wapi?
Unacheka nini hapa?
Mjinga, nacheka, nacheka.
Kufa mwanangu.
Unacheka wakati zinabaki dakika chache tu, utachekea chini ya ardhi.
Cheka wewe.
We unacheka, una hata aibu?
Sema vyote hapa.
Hakuna vya kudeka hapa. Sema kwanza ulifikaje huku? Unaona?
Hapa haziwezi kufa. Hapa tutatoka hapa na mtoto.
Ukiendelea kung'ang'ana hivi utakufa, kwani lazima mtoto tuondoke naye. Unanisikia mpuzi wewe?
Unasema wewe hujui kabisa.
Ama anayesema humjui kabisa. We mshamba nini?
Unajidanganya sana zaidi.
Mnajidanganya sana zaidi. Sikiliza maneno ya mzee Shoka.
Huyu mtu ambaye ana nguvu sana zaidi.
Mtoto huyu mnayemtafuta na wazidi nguvu mara mbili. Mzee anawaambia de. Hey.
Mkimgusa kidogo haya majiwe
Punguzeni kidogo, la sivyo mkithubutu katika huu msitu hata na jiwe Litakuja kusimama, vita vitaanza hapo hapo.
tasimama.
Nyagasani. Mzee sasa sijui kama ni vitisho Anawaambia eti tu akigusa mtoto kila kitu chote katika msitu, wadudu, miti, hata na mawe vitakuja kuanzisha vita.
Mtaraniwa sana zaidi.
Isitoshe wataraniwa wote pia. Sisimizi nyinyi.
Sitaingia nyinyi, ni serikali zako zote.
Hata kina jeshi wote wa msitu watakuja kuamka. Majeshi wako hawa wote, hakuna hata mmoja ataondoka salama. Jesus.
Masikioni hata macho nitatoka.
Mtakuja kukatwa masikio, macho na meno yote yatang'olewa. Thubutu kidogo tu, mtaona kitakachotokea. Kila kitu kitakuja na silaha. Thubutu muone tu. Mzee Mbandu wa Goga nawaambia.
Mnanifuata?
Mnanifuata?
Wewe.
We.
Changanya kabisa.
Punguza uongo kabisa.
Wewe. Hapana, mimi hapa mtoto mimi mpaka nimpate.
We mbwa mwitu, vitisho vyako havina maana. Lazima mtoto tumpate.
Unasikia?
We unanisikia? Anamwambia askari mmoja.
Nataka huyu jamaa huyu.
Nataka mjinga huyu huyu. Afanda anatoa maagizo.
Mtoe mapumbu.
Mapumbu yote yaondolewe. Sikia, tumeona upande mwingine pembeni kidogo mtoto amejificha. Yewe ga yewe, mzee Mbandu wa Gogo mlinzi wa mtoto hapa anapigwa kinoma. Ngumi, makofi na mateke hapa anapigwa kama chatu. Hey, wanapiga kina jeshi sio wazuri, wanang'oa hata meno. Mungu wangu we, Mtoto alipokuwa amejificha na serereka wanamsikia.
Nyagasani.
My goodness, Jesus. Mlinzi wake huku amempiga amebaki maututi. Mtoto kumbe amekuja hapa, mtoto kumbe amekimbia kaja hapa, ndio wanamtafuta. Sasa kwa sababu gani huyu mtoto anamtafuta kama nyati? Alifikaje katika huu msitu? Au anataka kumpeleka wapi? Kufanya nini? Nani kawatuma? Hayo yote kama nataka kuyasimuliwa vizuri, bonyeza subscribe kwenye Tamthilia Company, kisha tujitafunie show mara nyingi uwezekanavyo. Hey! Mtoto yuko hapa ambavyo anafanya sijui. Ngoja tuone. We, njoo tumkamate. Wamemwona mtoto. Majeshi waligundua alipo mtoto, lakini mlinzi amewaambia msimguse, la sivyo mchokoza moto tamuwakia. Mtoto akilia wembe mpe ajikate. Ngoja tuone. Nyagasani. Hey! Yule mwana. Yey! Mtoto alimkamata vile wanamgusa tu. Kuna kitu kimezinduka usingizini. Soroba, Nyagasani. Labda soroba. Kimezinduka kikichukua shoka do. Hehe. Kimeamka. Tazama radi. Radi msituni. Radi msituni mama we. Kuna kitu kimeamka. Kuna kitu kimeamka, majeshi wanazituka. Kweli kuna vitu vya kudeka na vya kuheshimu. Mama we. Angalia. Bado katika msitu wa Kongo. Nyagasani. Radi zimenguruma. Hey! Angalia mtoto kwenye mabega. Tia mtoto kwenye mabega, lakini sisi tumeona kuna kitu kimeamka. Tumeona kimeamka na shoka. Je, watapona au la? Na jeshi wanapeleka mtoto, wanaondoka. Angalia hivi, huyu mtoto ni wa aina gani? Kwa nini wanamtafuta namna hii? Kwa nini wanamtafuta namna hii kiasi kwamba wanakuja hata katika msitu? Kuna kitu kimeamka. Kuna kitu kimeamka. Kuna kitu kimeamka mama we. Vidole vinajaa damu. Nyagasani. Kadri kinajeshi wanatembea, hawajui kuwa kimeamka. Hey, kinapoteza mmoja. Kinajeshi wamestuka. Mmoja kimempoteza, wote wanastuka. Mmoja kimempoteza kwa kasi, wote wanastuka katika msitu. Sikia kelele. Sikia kelele. Pande huu kinajeshi wengine wapita hapa. To.
Wait for me.
Nisubiri kidogo.
Going for pee.
Ngoja nichimbe dawa kidogo na kuja. Huyu anakuja kujisaidia kidogo. Angalia, anakuja kuubatiza msitu. Huyu anakuja kukojoa katika msitu wa ajabu. Angalia, noma. Kumbe asichokijua, ona anakuja yeye na harakati zake za kujisaidia. Kumbe mwenzake huyu anaondoka kidogo,
Ila tumeona kuna kitu kimeanza kuwapoteza polepole.
Mmoja kimempoteza. Askari huka na mwaga vitu, mimi sijui. Tabia mbaya za kuharibu mazingira. Hii ni episode ya kwanza. Umekumbuka kufanya subscribe au kama hutaki hasara itakuwa kwako. Kumbe anayejisaidia nyuma zake kuna kitu kinakuja. Hey! Nyuma zake kinainua shoka, kinainua shoka. Mama we, sikia kelele!
Adogato alemba.
Hey! Hizo hizo ndo taarifa katika msitu wa Kongo. Nyagasani. TM Studio, Tamthilia Company, Mr. Swaga on the mic, tuko kwa ajili yenu. Msikose episode 2. Chao chao.